Tayari tumekwisha kuipundua mwaka 2024 na hii ni 2025 tarehe 1. Ni miongoni mwa siku ambazo kila mmoja ana furaha kuiona, ikiwa ni bahati ya Mwenyezi Mungu kutupa tena kuona mwaka 2025. Mimi na wewe unanitazama kupitia Mpenja TV na Karim Mandonga mtukazi ambaye niko naye hapa. Karibu sana tuzungumze naye, kuna vingi vya kufurahi, kujifunza na kuelewa kile ambacho Mandonga anaweza kutueleza. Naitwa Diego, na tuzungumze na mtaalamu. Karibu. Vipi hali yako?
Bwana safi kabisa ndugu yangu.
Uko sawa?
Yaani niko poa kabisa.
Kama chuma.
Yaani kama kawa ndugu yangu.
Kitambo lakini sijakuona.
Ah bwana, nipo katika harakati, unajua pilika pilika za maisha. Yaani Mungu huwa ndo anapanga kwamba leo utaamkia huku, kesho utaamkia huku, kesho tokea hapa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo lake.
Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Karibu, kuna maneno mengi yalikuwa yanasambazwa sana mtandao, maana Karimu anapigana lakini mikanda hamna.
Ah, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yaani wakati wa Mungu naamini kabisa ndio ameuona, wakati wa wanadamu hujaonekana. Kwa sababu kila mmoja anaongea nafasi zake. Mandonga anapigana sana, ana rekodi aina yote. Mandonga anapigana, hajawahi kuchukua bingwa aina yote. Lakini mimi ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati, ni bingwa wa PST.
Wajuze sasa.
Yeah. Na ndio maana ubingwa wangu ninao, na ubingwa huu na upeleka moja kwa moja kwa Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu. Yaani ndio zawadi hii nilompelekea.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ikisemekana inapatikana nafasi ya Karim Mandonga kwenda Ikulu, tunaenda nayo.
Yaani sio kwenda nao hii kabla sijafika kwenda Ikulu. Akipatikana kiongozi aina yoyote akaweza kunipokea mkanda akamfikishia rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, nitakuwa nimefurahi sana. Au kama nikipata nafasi ya kufika mwenyewe kwenda kumpelekea mama, nitashukuru sana, kwa sababu alishawahi kunialika Ikulu, nilikwenda, lakini kwa sina zawadi yoyote ya kumpa.
Sawa sawa.
Ya, lakini kwa sasa na zawadi Mungu amenipatia ya kumpatia mama.
Sawa sawa. Karibu, nataka tuzungumze kuhusu mwaka 2024 ambao tayari tumekwisha kuumaliza. Mwenyezi Mungu amejalia mimi na wewe tumeuona 2025. 2024 ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwenye career yako ya boxing?
Ah, wanasema siku zote mtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Yaani kwa mimi hili naloongea namshukuru Mwenyezi Mungu na namtanguliza Mwenyezi Mungu katika baraka zake na kudra zake kwa kuona tarehe nyingine baada ya kuacha mwaka mwingine. Yaani kwa mimi ninachoongelea mwaka wa jana, Mungu alitusaidia katika kupambana kwetu, tulikuwa tunapata riziki. Nashukuru tulikuwa tunahangaika, lakini rais wetu naye ametuangalia sana, ametupambania kupita uwezo. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani kama bosi wangu bosi Mo Makunduchi Villa Motel, yani ndugu yangu nilikuwa na bwana MC Kidevu amejitahidi sana kunitangaza katika mitandao. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wengi kwa mwaka jana wakina Robi One Farmers ambao ni watu ambao watusupport yani kuanzia kiafya na mahitaji mengineyo. Yani tunashukuru sana wakina G Maker. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki wote katika baraka zao na wameweza kutusaidia kufika mbali zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Niambie tukio ambalo mwaka 2024 hutalisahau.
Tukio ambalo sitaweza kulisahau mwaka 2024, yani kwamba kwanza kupata ardhi, kujenga nyumba nyingine kwa haraka, ambao tukio sitaweza kulisahau, ambao mwaka jana sitaweza kusahau matukio ambayo Mungu amenisaidia nikawa nimepata kubadilisha maisha, kutembea kwa miguu nikaacha, nikatembelea usafiri.
Okay. Sasa hivi tunakaa chini eh?
Kwa hiyo sitaweza kulisahau hivyo vitu.
Sawa sawa.
Yeah.
Na pambano ambalo hautasahau 2024?
Pambano ambalo sitaweza kulisahau katika maisha yangu ni pambano ambalo niliweza kununuliwa gari na bosi wangu Mo Green, yani ambao sasa hivi yuko mbele zake nyuma zetu. Yani na kitu kingine ambacho sitaweza kusahau katika maisha yangu na sitaweza kumsahau Steve Mo Green. Yani Steve Mo Green ambao Steve nitamkumbuka sana kwa sababu ni mtu ambayo mzee alituachia usia na alituweza tukawa wote. Ni bosi wangu wa Mo Green. Yani walisupport kiasi kubwa mpaka nikafika hatua ya leo 2025.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwaka tumeuona Karim Mandonga. Nataka uzungumze na mashabiki wako ambao wanakufuatilia kila siku. Unauona utakuwa ni mwaka wa aina gani kwenye mchezo wako wa boxing?
Ai bwana, mwaka wote tulitoka nao na mwaka huu bwana, mwaka huu utakuwa na mshtuko mkubwa sana, kwa sababu mwaka huu wa 2025 mimi naamini kabisa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu bwana atubadilishia maisha na atubadilishia mchezo wa boxing, utakuwa wa thamani zaidi na utakuwa wa gharama kabisa kama ajira zinginewe, kwa sababu pia tumeona mpaka sasa hivi knockout za mama zimetawala. Kama ukipigana katika pambano, ukipiga mnuzio knockout unachukua milioni 10. Na hapo kwa Tanzania akasema bado sitanyong'onyea vijana wangu, ukicheza pambano ukashinda hata kwa point nitatoa milioni 1. Kwa hiyo sasa sidhani mwaka huu 2025 mama anatoa nini. Unaweza kushangaa kijana yote anampiga mwenzio knockout na mama akambadilishia maisha yake anayoishi kabisa hiyo.
Kabisa. Sawa sawa.
Yeah.
Karibu tumalize malize. Nataka utume salamu za mwaka mpya kwa watu ambao wewe unawapenda.
Bwana, salamu ya kwanza naituma moja kwa moja imfikie mke wangu Catherine Andrea, nilombadilisha jina kumwita Binuru.
Yani salamu ya pili iwafikie watoto zangu wote, na Sharifu Idrisa, mwanangu Walidi, mwanangu Halima Jasmini, mwanangu Faridi, yani mwanangu Sharifu, mwanangu Sharifa, wanangu wote, mwanangu Cheka.
Yule mwanao anapigana yule?
Ya yule mwanangu anaopigana anaitwa yule anaitwa Idrisa, jina lake Adisia.
Idrisa Mandonga.
Ya Idrisa Mandonga mtukazi. Ya kwa hiyo nachotaka kutoa shukrani kubwa ziende kwa wadhamini wangu wanaonidhamini Makunduchi Villa Motel, mdhamini wangu Lobby One Farmers, mdhamini wangu G Maker, mdhamini wangu Boss Lady Farida Samaki Samaki, mdhamini wangu Morogoro, mdhamini wangu Motown, yani wadhamini wangu nao wengi sana. Kwa hiyo mimi nasema hizi shukrani ziwafikie watu wengi sana, mpaka nakuta na kugumizi ghafla tu, ambao ni kitu hakijai tokea kwa Mandonga Mtukazi, kwa sababu najiuliza kwa nazipeleka wapi na wapi, kwa sababu nao wengi kiasi kwamba nawataja mpaka nafsi yenyewe inakuwa inabaki na kigumizi, kwa sababu hawaishi, wako wengi zaidi.
Watu kibao. Una sita sita kwa nini?
Na maana hata mwandishi wa habari wewe mwenyewe utakuja kuona Mandonga mwana collab tena anaongea anataja watu kwa gazeti au Kwa hiyo kiuhalisia mimi nasema bosi wangu wote Mwenyezi Mungu awabariki na awafikishie mwaka njema, aondolee mikosi, nuksi, balaa, maisha yao yaendelee.
Mbona hivi tena Mandonga leo? Sawa, hivi mwanao Idrisa yule. Kwa namna anapokuja kwenye mchezo wa boxing kama wewe hivi ndo unamfundishaga?
Sasa kusema anakuja kama mimi siwezi kulisadiki moja kwa moja, ila raia ndo wanaona, ndo wanaangalia, wanajua yule jamaa kidogo anakuja na kipaji cha aina gani. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika kipaji ambacho anachompa yeye, kitubadilishia maisha yetu na familia, ni jambo jema sana.
Kabisa.
Ya.
Sawa, mimi nikushukuru sana Karim Mandonga, nikutakia kila la heri kwenye mwaka 2025.
Bwana pamoja sana, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Yaani Makunduchi Villa Motel ndio sasa anamdhamini Mandonga kwa bidii, kwa juhudi zote. Kwa hiyo na wataarifu na mimi wa Tanzania wote wakiwa Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, uliza Kigamboni, mtaa wa Ungindoni, kuna sehemu inaitwa Makunduchi Villa Motel. Yaani hiyo hoteli ni ya kifahari, ina huduma za kila aina, hamnaga tatizo lolote. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Tumemaliza baba.
Asante sana.
Mandonga miongoni mwa mabondia ambao kwa Tanzania wanafanya vizuri sana, mabondia ambao wanazungumzwa midomoni kwa wanamichezo ambao wanafuatilia mchezo wa masumbwi.
Afu wewe mwanangu, nataka mtu amtamani.
Sasa ziada tumezungumza mengi kuhusu mwaka 2024 ambao tayari umekwisha kutamatika kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Mimi na mtazamaji wa Mpenja TV pamoja na Karim Mandonga tumefanikiwa kuona mwaka mpya 2025.